Platform Show. Platform Show.
Naam, mabibi na mabwana wapenzi wa Platform Show, hii ni show kabambe nchini Burundi, Bujumbura. Tunatoa kitu, tunaingiza kitu. Leo hii kama unavyotuona tuko mtu mbili hapa mbele yenu hapa. Mimi ni Mvano mtangazaji, niko na mwenzangu hapa msanii ambaye anatikisa sasa hivi, ametoa kibao chake ambacho sasa hivi kina trend, kinachukua nafasi kubwa sana nchini Burundi hapa, hususan Bujumbura. Bienfreema, karibu kwanza katika mic za Platform Show.
Asante, imeshafika.
Naam, Bienfreema, zamani tulikufahamu kama Bienfizo. Jina la Bienfreema linatoka wapi?
Jina la Bienfreema iko katika familia yangu. Mamangu anaitwa Florentine, yep, baba yangu, mdogo wangu, kisha ile boy ndo mimi. Yeah.
Naam, ila watu kuna watu wanatafsiri hii Freema na huyu hichi chama kikuu ambacho wanasema kwamba kinapotosha watu, si hatuna uhakika na hilo. Freemason wanasema hivyo, watu ndio wanasema. Vipi unalizungumziaje?
Iko tofauti. Yeah, mimi ni Bienfreema boy na kuna Freemason. Sasa ni tofauti na jina langu. Yeah. Mimi ni Freema boy, haujakosea. Yeah.
Naam, tumeona wimbo wako wa Love You umeuachia hivi karibuni. Mapokezi ya mashabiki kama unavyoona katika mitandao yote ambayo au platform zote ambazo umeweka wimbo huu, unaendelea vipi?
Nimependa sana kwa sababu nyimbo imependwa, imeshare sana na watu. Nyimbo inatembea kabisa hata mitandaoni. Yapo unaona kwa views zinapanda. Nimeshukuru sana, ni nyimbo ambayo ukisikia yenyewe iko fresh dancehall, afu nyimbo yenye SMS nzuri, nyimbo ya mapenzi, nyimbo yenyewe ya mtu ambaye anaweza kuenjoy kama una mpenzi wako karibu yani. Nimefurahi kwa sababu gisi nyimbo iko inaenda inapokelewa na watu. Yeah.
Okay, katika wimbo huu vile vile tumeona mabadiliko kidogo, tumeona kama kampuni fulani imepresent wimbo wako Love You. Kama sijakosea inaweza kuwa ni DTJ kama sijakosea. Vipi una uhusiano vipi? Ni lebo yako mpya au ni usimamizi wako ambao sasa hivi unakusimamia?
Ndio, DTG Company ni watu ambao wamenisimamia kwa sasa. Walikuja kwa kutumikana na Freema Boy. Kama umeona wao ndio wamenikamata kama management. Ya, sio tena kuna tofauti kubwa ya Bienfreema wa zamani na hivi, kwa sababu hivi na mtu manager ambaye ni company iko na mimi. Sio mimi peke tu, nikamata wasanii kutoka Burundi ni mimi tu. Hapa Kongo jirani Uvira kuna msanii anaitwa Mr. Gav. Hapo Tanzania ni Aslay Mtanzania.
Okay, Bienfreema, kama tulivyo umepata usimamizi mpya. Je, dira ya muziki wako sasa hivi unaelekea wapi?
Hivi sasa mziki wangu kivyangu mimi ilikuwa kwanza ni nyimbo I Love You, kuna zingine nyimbo ziko ndani tumekaa, nimeimba nyimbo zinawekwa. Lakini sasa kwa kufanya nipandishe mziki wangu ili nienda kufanya kwanza mziki kwanza kufanya mziki international. Najua nitasafiri nje ya nchi, Mwenyezi Mungu akipenda. Tukimaliza project za I Love You naweza nikatoka nje ya nchi. Ya, siwezi nikasema kokote kwenda kwenda, lakini Mwenyezi Mungu atanitanguliza. Na kuna nyingine video hapa pa karibu tu nitashuti, project ishakuwa tayari na ile itaachika wakati mimi natoka kufanya concert niko naziandaa Kongo nchini hapo Baraka, Goma, Bukavu.
Naam, vipi unaweza kama sio siri, mkataba wako wewe na hiyo management ni wa miaka mingapi?
Sijazi kasema kimiaka kwa sababu na mimi da miaka hapana. Wao wamenikamata tu na tukaandikiana kwamba kuna project tunataka tutumikiane nao. Unajua kusaini tukusaini kimiaka. Kwa sababu nikiomba kimiaka wangenijali sana maisha yangu. Hapa mi Freema Boy na ibada nahitaji gari ya kutembelea. Nahitaji kuwa na maisha mazuri, nataka kuwa na mpenzi wangu afu tuwe naye maisha mazuri. Sawa. Mtu afunge ndoa kwenye mziki wake. Sasa lakini kuna kitu kimoja mtu anakuwa anachokiona kwenye management. Kwanza tunawapatia kwanza kazi wao. Hivi wao ndio wakiniambia kafanye kazi, naenda fanya kazi. Wakiniambia kuna show fulani napasha uwe mimi naenda. Mimi ni kama mtumishi hivi. Yeah. Lakini kikubwa tu nahisi kwamba hii DTG Company iko sawa na gisi mimi niliona kutumika nao. Kazi ya kwanza Love You, kuna kazi nyingi zinakuja. Afu collab hapa Burundi na wasanii wenzangu wakubwa tutafanya nao kazi. Yeah.
Okay, tu nadhani shukrani sana na hongera sana kwa kuweza kufanikisha hilo. Wimbo sasa hivi umeuachia Love You.
Kwa wale ambao kuna baadhi ya watu unakuta hawaelewi kile ambacho msanii anataka kukizungumza kwenye muziki wake. Kwa maneno mafupi, I love you unataka kuzungumzia kitu gani?
Okay, asante. Unajua I love you, ile nyimbo title kwanza ni nyimbo ya mapenzi. Unajua sisi wasanii tuna nyimbo nyingi tunaimba. Kuna mtu anaimba maisha, anaimba nini? Lakini mimi nimeimba I love you ni muda tu muhimu. Nimeimba ile nyimbo ni special kwa mtu wote yule akiwa na mpenzi. Hata ukiwa ndani na mpenzi wako unaburudika na ile nyimbo. Ukifata kuna nafasi moja hivi nimeimba kwa lugha ya Kikongomani. Yani kuna mtu ambaye kaniandikia akaniambia motema nangai ezalinde ya yoe. Yani kwa mtu mwenye anasikia anaona kama ni nyimbo iko romantic. Yani nasema kila siku nimesema kila siku uko ndani ya moyo wangu. Yeah, hapo unaona. Yani kama naimba vile I love you ni special kwa mtu wote yule anapenda. Yani ni nyimbo ya wapenda nao, kwa watu wanapendana.
Kwa hiyo wewe hujajiimbia?
Naimbia mpenzi wangu, ya burudike. Yani hata kwenye iko tu namwambia baby, hii nyimbo special kwako.
Kwa hiyo hayupo hapa nchini?
Mpenzi wangu yuko nchini.
Naam. Una uhakika?
Yeah. Yeah, ipo. Lakini boba tamtangaza rasmi, na ta enjoy sana. Najua hapa unajua kuposti kwanza, ukimposti mwanadada inafina kuwa maneno mengi sana zaidi, lakini yupo, tuko tunajadiliana naye, lakini itakuwa fresh na tutatangaza kuplay, tunajua tukitangaza itajulikana zaidi.
Naam, kuna mazingira ambayo nimeyaona pale katika ule wimbo wako, kama migazi, miche miche ya migazi, sijui hapa ni Bujumbura au ni mkoa mwingine ule.
Bujumbura pale. Ya, ile video imenikamata usafiri. Kutoka hapa nikaingia kwanza Bubanza kutafuta location ile ya magazi papa inaitwa Kivoga. Ya kutoka Kivoga tukapasua sehemu moja huko Katumba, tukatafuta miti miti, tufa tunaenda hapa ku Bora Bora. Ya hapo unajua pashakuwa sawa hivi, tukatafuta tu fasi tu nzuri nzuri tu PM, tukamaliza nyimbo pale.
Naam, tukiangalia ile video inaweza kuwa imekosti hela ngapi za Burundi?
Kivyangu unajua mimi niko kwenye management hivi. Sasa kwa pesa wao walitumia, sidhani kwamba zao wametumia sana gharama nyingi zaidi. Lakini kikubwa tu kwa sababu vyombo vyao, kamera zao, kila kitu chao, mimi gari yao kunibeba, kunirudisha, kula wao. Yani mimi na enjoy. Sawa. Gharama zimo zimefanywa kwa sababu na wao vyuma ni vyao, kila kitu. Sasa sijui kwamba wao wako tayari tu kwa kutaka mimi kunipush tu, mimi nifike mbali, lakini kwa gharama zao najua wametumia, kwa sababu naweza kusema zamani kwa tunasema tumetumia gharama nini makamera nini, hapana. Hivi kamera zipo. Sawa, mimi hata asubuhi naweza nikashuti video. Zipo. Sasa nikiwaambia nataka kufanya hiki ni hivyo hivyo. Sasa nikifikiria gharama tu zao ni zao, wanafanya tu vile vile.
Okay. Ndugu watazamaji, nadhani mmemwelewa vya kutosha Bienfreema, umeuelewa wimbo wake na management yake mpya. Bienfreema, katika neno la kumalizia, maana tumefika ukingoni wa kipindi chetu, kitu gani ambacho unaomba mashabiki wa muziki nchini Burundi?
Wapende muziki wa nyumbani, wa usapoti, watangazaji wapigane kabisa. Tuache ubaya. Wasanii, kuna wasanii wana beef sana. Unakutana kuna msanii hataki kusikia maendeleo ya mwenzake. Kuna msanii anaanza kukwambia hapana, napinga. Unajua mimi nashangaa, unajua msanii akikutumia linki ya muziki wake, kwa nini usiposti? Kwa nini usishare? Upendo. Kwa sababu gani? Wewe unabana upendo ndio upati baraka na kupigana dili za show. Sawa, nafanya show, nafanya dili zangu. Leo nasikia Bienfreema amekamatiwa, wewe unabakia tu una kile kinyonge. Kesho ndaku, yani tuache upendo, tufungue muziki wa Burundi ili ufike. Sawa, naomba na watu na primusic. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu nataka nikiseme hapa. Primusic. Mkisikia jina ni jina kubwa sana kwa support wasanii, lakini kwa sababu gani miaka yote wasanii wao ni wale wale? Burundi wasanii ni wangapi? Zile pesa wanapatia wasanii wanakuwa wina. Piko wasanii wana vipaji, gawa zile pesa ndogo ndogo, patia milioni ngapi ngapi wasanii wengi waje wao ambassador. Kwa sababu yale mashow wanafanya hawakuji juu ya support jina la watu, hapana. Wakitia vyuma kwa barabara watu watakuja tu ni wengi. Hata na ita msanii ambaye kingana anaanza muziki, ana muziki umoja, aende tu afanye mambo vipi, watu watasema poa. Kwa sababu gani? Ni show za bure. Watu wanaingia, watu hata 500 hata 200, watu wanakuwa kibao. Sasa zile show za kupiga tu, zile sasa ni deal za kupatia wasanii wote wao wina. Sawa, kuna wasanii toka 2014 Ni wale wale. Sasa je, muziki wetu utafika wapi? Sasa primusic pandisha wengine wasanii wa wina ili tufanye kazi, tujue kama wasanii wote kesho tutembelee magari. Asante.
Naam, swali la mwisho mimi ningependa kujua lakini la kiuzushi kidogo. Hivi wewe una ubinamu na Mr Champagne? Maana nyinyi hamuishi zogo siku zote na siku mbili tatu hapa ni mmekaa kimya.
Champagne mimi sina naye undugu, sina naye hata nani, lakini ni best tu. Unajua ni mtu ambaye ni shabiki wangu. Ya, nakuwa napenda sana kuingia kwangu, ni shabiki wangu. Bo, napenda sana. Nampenda, ni msanii wa Burundi, lakini napenda kisa anavyonishabikia. Lakini kikubwa tu sina bifu na Champagne kabisa.
Una uhakika?
Ya, na hakika kama yeye ana bifu na mimi potelea mbali, lakini kwa kivyangu mimi napenda wasanii wote wa Burundi. Ule ni shabiki wangu, nampenda. Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji, nadhani umeona kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Bienfreema, Mr Champagne, wewe ni shabiki wa Bienfreema kama alivyozungumza. Sisi tunamalizia, tunakomea hapa katika kipindi chetu cha leo. Nikualike wewe mtazamaji wangu kuweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Vile vile tuna mitandao mingine ambayo tunafahamika kwa jina hilo la Platform Show. Share habari zetu, tupe maoni yako, tuulize maswali yote unayoyajua wewe, tutakujibu au tutafanyia kazi ushauri ambao utakuwa umeutoa.
Platform Show. Platform Show.